Aliyekuwa kocha wa klabu ya Yanga Miloud Hamdi kutoka Nigeria ametambulishwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Ismaily Sport Club ya nchini Misri kwa mkataba wa mwaka mmoja na chaguo la ongezeko la mwaka mmoja zaidi. Hamdi ameondoka Yanga baada ya kuiongoza Yanga kutoa mataji matatu ikiwemo ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la shirikisho CRDB na kombe la Muungano kwa msimu 2024 2025. Imekuwa gumzo sana, ilikuwa kuanzia mwanzo akisema kwamba zipo dalili za kocha Miloud Hamdi kuweza kuondoka katika kikosi cha Young Africans, lakini tunaona sasa imekuwa ni kweli na imekuwa ni ya kiutofauti sana kwa sababu ni kocha ambaye ameweza kuipeleka Yanga kuweza kuchukua kombe la CRDB, lakini kuweza kuchukua kombe la ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na Muungano. Cha kujiuliza ni kipi ambacho aliweza kukosa, labda huenda kuna kitu ambacho aliweza kukihitaji, pengine ndo maana ameweza kuwekwa katika mstari wa kuondolewa kwenye kikosi. Hatujaweza kufahamu hilo, labda huenda kuna jambo ambalo aliweza kulihitaji kutoka katika kikosi cha Young Africans na pengine kutoweza kupatiwa na kusababisha yeye kuweza kutimka mbio na kuondoka na kuachana na kuitumikia klabu ya Jangwani. Ni jambo ambalo ni la kujiuliza sana, maana imekuwa ni kwa haraka sana, wengi hawajaweza kutarajia, lakini imeweza kutokea hivyo. Lakini tunaona hata kwa Ramovic pia ilikuwa hivyo, ilikuwa hivyo pia, tukiachana na Nabi ambaye yeye aliweza kuondoka mwenyewe na aliweza kuombwa kusalia katika kikosi, lakini aliweza kuondoka kwa sababu ya kuweza kuweka namna yake ya takwimu ikae vizuri ili asiweze kufanya vibaya alafu takwimu zikaweza kuharibika, kwa sababu ni moja kati ya makocha wale ambao walikuwa na unbeaten, yani mara 49 ilikuwa moja tu ifikia 50 kwa kutoweza kufungwa, lakini ndio hivyo, wameweza kuondoka na Miloud Hamdi naye ameweza kuondoka katika kikosi cha Young Africans. Pengine Yanga wanahitaji kocha ambaye ni mzuri pia kuelekea msimu ujao, kwa sababu msimu ujao utakuwa ni wa moto. Simba aliweza kupoteza mara 4 mfululizo mpaka kufikia sasa, na hata kombe la CRDB pia mara 4 mfululizo. Simba amepitia katika wakati ambao ni mgumu, pengine Yanga nao wanajipanga kwa swala la kocha pia kuweza kuwa na uimara zaidi katika msimu ujao ili kuzidi kuleta ushindani katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ipo hivyo, moja kwa moja nimekujulisha taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima, nikutakia wakati mwema.